Faidika na Mawaidha Online TV.
Tunaangalia jambo jingine ambalo kwa asilimia kubwa limetoweka. Mfano, mwanaume au mke anaweza kumwomba vocha, yani muda wa maongezi katika simu mume wake. Bahati mbaya sasa, kama amewekewa muda wa maongezi wa wiki moja, pengine hata katika hiyo wiki moja isitokee hata mara moja akatuma ujumbe mfupi kumwambia mume wake ninakupenda, akiwa katika mihangaiko. Unaona, unapokuwa uko mbali au mwanaume anapokuwa mbali, kisha akaona ujumbe wa maneno mazuri kutoka kwa mke wake, wallahi nakuambieni haya mambo ndiyo yanayojenga mapenzi. Hata kama mapenzi yalikuwa yameanza kulega, huwa yanarudi yanastawi upya, kama maua ambayo yalikuwa yamekosa mvua kwa muda kadhaa. Mvua inaponyesha yale maua yanachanua, yanastawi na hatimaye kutoa maua yenye harufu nzuri. Sasa inaweza ikapita wiki nzima ya huo muda wa maongezi, mume asipate hata ujumbe mfupi. Sasa unajiuliza, huu muda wa maongezi umekwenda wapi? SMS zinakwenda wapi? Okay, una ndugu, una jamaa, una wazazi wawasiliana nao, lakini tenga muda wa kufanya kumuulizia hali mume wako akiwa katika mihangaiko yake. Pole na kazi, vipi, unaendeleaje? Naye atakujibu asante, naendelea vizuri, nashukuru kunitumia na kunikumbuka. Mara nyingine mwambie nakupenda, mwambie nimekumisi, nimekukumbuka. Haya mambo mtayaona madogo madogo, lakini nakuambieni kabisa ndivyo Uislamu ulivyoelekeza. Kwa hivyo atakapofuata yoyote haya ninayokuambieni, hakika kama mwanaume atakuwa ni mwenye kuthamini, kila siku ndoa mtaiona kama kwamba imefungwa jana au asubuhi ya siku hiyo.